What they say, you become 90, 80, you go until now the devil is controlling you. Mambo ya mshene, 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 watu wanaongea, si waongee tu. Sasa watu wana mapepo, si waongee, waongee tu na mapepo zao. So what? Mind your own business. Sineta kisirani hapa bure. You see, ati kila saa mimi nimekuja kukubariki. Huwezi kusema ati apostle alikuwa hapa na akanibariki. Lakini wale wanaongea mshene wanasema utakufa, wanasema we ni nini, hiyo ndio utaishi ukihubiri. No. Halo. Usikubali kuchukua maneno waliosema mbaya uisafirishe, sababu ukiisafirisha inakuwa more superior. Ingine utasikia, utaota na usiambie mtu, una deal nazo, it's your spiritual matters. Yeah? Wacha nikuoneshe vile watu wanashikwa. Nikwambie kitu na usiambie mtu. Nikwambie. Haya, mtu anakwambia na wewe unaenda naambia mwingine, nikwambie na usiambie mtu. Mnakuwa wanafunzi wa shetani. Sasa unaambia mtu mimi nimeokoka, kama utaniambia mimi am a preacher, nitahubiri hivyo. Hello, listen. Nataka tufanye ibada. Sababu kuna mtu hapa sijui ni nani. Jinsi Mungu amenipatia kitabu na akaniambia kuna watu 10,000 ambao hawana haki zao. Usisahau mtu ako na panga hapa kwa mkutano. Ako na panga, alikuwa anaenda, walikuwa na plan Naivasha. Sasa ameenda, leta kiti. Ameenda this one. Ameenda ati aliposikia hapa, aliposikia kitu kikamwambia akuje huku. Sasa nilimuuliza leo, ulikuwa unakuja kukata mtu? Akasema hapana, alisikia tu kitu imemkataza, roho ingine imesema asiende huko. Mimi nikimwangalia hivi ninajua what he's saying because nilikuwa hivyo. Nilikuwa hivyo. Hiyo hata kama sikubeba panga, nilibeba kisu na bunduki. Mimi ni sharp shooter. Sharp shooter. Wale nimeua sijui ni ngapi, tutajulia mbinguni. Ndio naimbaga mimi shira wakwa gaciro ni Ngai. Nasema hivi, nataka tuingie kwa kuabudu na kila mtu atafute Mungu. Kama huwezi kumtafuta, shika njia na hiyo. Mimi si mama yako. Mimi na mambo zangu, nitafute Mungu, nikutafutie Mungu. Wewe unakula bigiji na kutafutie Mungu. Ah, hii nini? Tafute Mungu kwako. Hata mimi nataka Mungu, niko na miaka 71, nataka Mungu anipe ingine 40, 50 hivi. Mama ako na watoto, nataka labda nimgonge ingine kamoja. Ako na watano, nataka nimpeleke nimgonge ingine. Sasa hata si mimi nabeba, ni yeye. Nimetoka kuzaa nani? Kwani mimi ndo nazaa? Mimi kazi yangu ni kutaga tu. We, asukume ikamanye. Don't interpret that. Listen. Wacha nikwambie, hii tumelipa gharama. Hii kiwanja nimelipa 100,000 2 days. Billboard hizo ni watu wameweka. Billboard moja ni 168. Billboard moja 106 tumeweka ine kwa sababu ya mtu mmoja tu hapa tu. Mimi nikapata tu hata watu watatu wanne wakombolewe. Mimi sikuji mtu akombolewe ndio unisaidie. No. Ni siku moja nikiwa mzee, mtu atakuwa akisema, mnakumbuka ule Apostle Ng'ang'a aliniombea crusade ya JACARANDA, na hapo ndio maisha yangu ilibadilika. I want to leave legacy. Mimi nataka kuinua upcoming preachers na watu matajiri, si watu wa kupigia wanasiasa magoti ndio wakununulie speaker. What? Uliniona huko mimi? Mind your own business. Maana akikununulia kila saa itabidi ukienda kuna barabara viatu yake. Unaona ule wa simu usiyeitwa mkatana takataka hiyo. Nitakutumania na mimi na askari zangu wa kiroho. Ati anasema sijui pastors, pastors.
Why you guys talks about the pastor? Nyinyi wenyewe ndio waizi mmeiba Kenya nzima. Wakora hawa. Na mgusagu na mtu. If you try me, bodyguard yako atakushoot. Mtatuma ule mtu alikuwa anapanga hapa. Spiritually, yeah. Salimia mtu mwambie achana mimi. Mwambie mimi ni kisirani. Unajua watu wa Mungu wanafikiria ati ni watu wa kucheza. Mimi si wa kucheza. Deuteronomy 2:24 inasema mtakapovuka mwende ng'ambo ile, occupy the land. Occupy the land. Toeni hizi hapa. Occupy the land. Kutoka sasa I am placing Shihoni under your feet. Na kutoka hapo mtu yote atakayeongea ataje jina lako nitamchanganya. Leo, kutoka leo ukitoka hapo, mtu akiongea kinyume chako watakulana. Watakulana. Mimi ni untouchable. Salimia mtu mwambie kutoka leo usinizoee tena. Hey, nini hiyo? Fungua hii. Ngoja.